Tarehe 20 Oktoba mwaka 2021 na kujia mubashara kutoka Charter Hall katika uwanja wa manispaa hapa jijini Nairobi, ambapo leo kuna hafla kubwa, kuna sherehe kubwa, ni siku ya vitasa ama ukipenda siku ya ndondi, na leo kuna ndondi hapa za viputwe 12, lakini kilele cha mapigano ya leo itakuwa ni pigano kati ya Sarah Achieng alafu dhidi ya Malawi Anisha Basheel.
Referee Daniel Otieno Oti Tyson. Judge number 1, James Kitasi. Judge number 2, Martin Naria. Judge number 3, George Ashman.
Lakini kwanza tupate kimbwanga cha siku.
Seconders out for the second round.
Mimi naitwa Ahmed Bahaj, kipindi Zilizala Viwanjani.
Seconders out.
It's in his father's eyes, and he thinks in his mind that he's just getting. He's got his father's eyes, it's in his father's eyes, and he thinks in his mind that he's just getting. He's got his father's eyes, it's in his father's eyes, and he thinks in his mind that he's just getting. He's got his father's eyes, it's in his father's eyes, and he thinks in his mind.
Naam, sawa sawa, shabiki wangu popote unapotazama kipindi Zilizala Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Bahaj, na kama nilivyokudokezea hapo awali ni kwamba leo tupo hapa kushuhudia mapigano ya vitengo tofauti, lakini kilele itakuwa ni lile pigano la Jumuiya ya Madola Super Lightweight ambayo itakuwa ni kati ya Sarah Achieng dhidi ya Anisha Basheel kutoka Malawi. Pigano hili limeahirishwa mara tatu, huku bingwa huyu Sarah Achieng ikiwa ni miaka mitatu hivi sasa hajapanda ulingoni. Kwa sasa pigano linaloendelea nyuma yangu, kama utakuwa unatazama kwa makini, ni kati ya Emmanuel Chivoli dhidi ya Augustine Wafula. Ni pigano la lightweight upande wa wanaume, pigano la raundi tatu na kila raundi dakika 3. Tutakuwa unatazama miamba hiyo inavyotoana nyute katika pigano hilo moto kabisa. Vile vile tumekuwa na mapigano matano kufikia sasa, la kwanza likiwa ni super middleweight ambalo limemshirikisha Kennedy Opio akizigonga kweli kweli dhidi ya Dan Oluoch. Alafu naye huyu bwana Dan Oluoch akashinda kwa wingi wa alama. Pigano la pili lilimkutanisha James Mugeni alitoana meno dhidi ya Edwin Marshall katika pigano la kitengo cha bantamweight, lakini bila shaka aliibuka na ushindi ni James Mugeni katika raundi ya pili knockout, na ilikuwa ni pigano la raundi 4. Alafu pigano la raundi ya tatu ilikuwa ni kati ya Nicolin Achieng kinadada dhidi ya Joyce Awino na super lightweight upande wa kinadada raundi 6, lakini walimaliza zote na wakaenda sare. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa. Tunasubiri kilele cha mashindano haya ambayo pigano la leo kubwa ni Sarah Achieng dhidi ya Anisha Basheel, na ni pigano lile la kitengo kile cha super lightweight. Hapa ndani ya ukumbi huu vile vile tunaye bingwa wa dunia Mkenya kwanza kushinda kitengo kile cha WBC Super Bantam Fatuma Zarika, naye hapa amekuja kushuhudia. Tunaye mwenyekiti wa ndondi hapa nchini Kenya Bwana Ruben Dolo na watu kibao. Lakini vile vile kutoka hapa tutakuwa tunakupeperushia matangazo mengine na taarifa zile ambazo tumekuandalia. Na unaweza ukashiriki pia katika show yetu ya leo kwa kutuma ujumbe mfupi kupitia kwa 22155 ama Twitter @BahajiAhmed, @HassanJuma, #Zilizala Viwanjani. Je, unategemea nini katika ngarambe za leo siku kwenye klabu bingwa barani Ulaya? Je, unategemea nini ama mechi gani unaisubiri kwa hamu katika mechi za klabu bingwa barani Ulaya? Naam, na unapofanya hivyo basi huku ndondi zikiendelea, nataka pia tupeperushe matangazo mengine kama ligi kuu ya soka nchini Kenya inaendelea hivi sasa. Tupate ratiba ya zile mechi tuangalie, na tunaambiwa kufikia sasa zimefikia
Our fifth bout, lightweight category.
dakika za mwisho kabisa, mechi zimekamilika zingine na matokeo ni kama alivyo.
Red corner, Emmanuel Chivoli.
Timu ya Kenya Police wamechukua ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Nzoia Sugar, na hawa Kenya Police ujue ni timu ambayo ndio imeingia katika msimu huu kwenye ligi kutoka ligi daraja la kwanza.
Blue corner, Augustine Wafula. We are getting ready for the third round. Our referee, Daniel Otieno, T.
Alafu mechi nyingine imeshuhudia timu ya Kariobangi Sharks ikivuna ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Vihiga Bullets.
Tyson. Judge number 1, James Kitasi. Judge number 2, Martin Daria.
Alafu debi la mashemegi Gor Mahia kwa mara nyingine wameibuka kidedea wakichukua ushindi wa goli 1-0 dhidi ya FC Leopards.
Judge number 3, George Asma.
Goli lile limefungwa na Peter Luasa, amejiunga na Gor Mahia msimu huu kutoka timu ya Kariobangi Sharks. Alafu Bandari FC Mombasa wamefungwa nyumbani magoli 2-0 dhidi ya Posta Rangers.
Seconders out of the ring for the third round.
Alafu FC Talanta wametoka sare 1-1 dhidi ya timu ya KCB.
Seconders out of the ring for the third round.
Na Sofapaka pia wamechezea kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Mathare United. Na kwa sasa nitamkaribisha mmoja wa mabondia ambaye amechukua ushindi afike hapa tupate kuzungumza naye. Huyu anafahamika kama Kimeria Kimaru, Albert Kimaru Ameshinda katika kile kitengo cha Super Bantam, alishinda katika raundi ya kwanza tena knockout, kwa hivyo ilikuwa kubwa. Karibu bro. Haya, hongera sana. Umeshinda pigano lako katika raundi ya kwanza dhidi ya mpinzani wako. Hali ilikuwaje na ulitumia mbinu gani kuhakikisha unashinda knockout tena first round? We mkali.
Hali ilikuwa tu nzuri, nilikuwa nimejiandaa vizuri na mazoezi, niko fiti, najua tu hiyo ningemaliza tu round ya kwanza juu ni vizuri tu, nilikuwa nimetrain poa, najiamini.
Tazama pale.
Nilikuwa nadhania tu nitamaliza tu na first round. Yeah.
Yule mpinzani wako alionekana kurusha masumbwi mazito akiwa na hasira, hazikukutia hofu na vitisho?
Hasikunitia hofu juu nilikuwa najua tu hizo tu nitastoka tu na nitacheza tu game yangu venye nimejiandaa tu vizuri.
Haya, una mipango gani kutoka hapa? Umeshinda katika kitengo hiki, ilikuwa ni Super Bantam eh? Hebu niambie malengo yako mwaka huu, kwa sababu miaka miwili hakukuwa na ndondi kutokana na COVID-19. Je, unapanga nini kutoka hapa?
After hapa sasa nimeona mambo imeanza kuwa poa, kwa hiyo ni kutrain tu tukitegemea mazuri huko mbele, games kikua ni vizuri. Yeah.
Haya, asante sana. Tupate na mwenzako Lamek Asenga, naweza fika hapa. Congrats bro, kila la kheri. Asiyekubali kushindwa anasema siku zote sio mshindani, sio bro? Haya, niambie, umepoteza wewe katika raundi ya kwanza knockout. Kulitokea nini pale ndani?
Kawaida kwa mchezo wajua lazima ukubali kushindwa ndio kesho ujitahidi kushinda. Kwa boxing kushindwa sio kwamba ati umeshindwa mchezo, ni bahati mbaya tu, lakini kwa mwenzangu alikuwa na game safi na bila alinipata pale nimekubali, si kwamba nimekataa ushindwe. Ya, nimekubali kwa mchezo na nashukuru wana 22 Bet kwa kuandaa mchezo, maana inafanya pia na sisi tujioneshe kwamba tunaweza mchezo, na makoches wetu naye pia wajitahidi kututrain. Mchezo tunauweza, lakini pia makoches wasilale, tunawategemea au kwa mchezo. Na pia kaunti yetu ya Trans Nzoia, gavana wetu tafadhali tuangalie na utusaidie katika mchezo, at least tukitoka nje huku tunawakilisha jina yetu ya kaunti.
Na kutoka hapa rafiki yangu, wewe una mpango gani? Kwa sababu tu ushapoteza, unarudi zako Trans Nzoia, hukurudi na ushindi uliotaka. Unakwenda kurekebisha mambo gani?
Kawaida nitajitahidi kwa mazoezi, maana hiyo ni kawaida kushindwa, na nikitoka hapa naenda nikiwa na challenge kwamba lazima nijitahidi kwa mazoezi ili kesho nikirudi au siku nyingine nipate ushindi.
Haya.
Yeah.
Haya, sawa sawa, asante.
Haya, pia nashukuru pia na hivyo pia mke wangu pale yuko. Hii ni mchezo tu. Asante kwa kuniona. Nashukuru pia mama yangu mzazi, I salute you.
Haya, asante sana. Ndivyo mambo alivyo, shabiki wangu unatazama Zilzala Viwanjani, na hivi ndio mambo yalivyo hapa.
Let's get ready for the fourth round.
Kilele nimekuambia ni Sarah Achieng akiwa na Anisha, lakini kwa sasa nadhani nataka nimpate Fatuma Zarika, bondia aliyeshinda taji lile la WBC upande Super Bantam mwaka 2016.
That is lightweight category. Red corner, Emmanuel Chibot. Blue corner, Augustine Wafula. Referee Daniel Otieno.
Tupate kusikia kauli yake.
Judge number 1, James Kitosi.
Yeye pia amefika hapa kutazama.
Judge number 2, Martin Daria.
Yes, bingwa wetu.
Judge number 3, George Khan.
Naona umefurahi kweli kweli. Je, mchezo inakusisimua? Unaona viwango viko juu?
Special thanks to our sponsors, Highland Group of Companies,
Wacha tuseme ni kweli kulingana na vile corona pia imekuja ikatuharibia pia, lakini sasa hii ndio game ya kwanza at least tunaanza kufungua tena, so
22 Bet. Thank you so much.
Endelea.
Second out of the ring.
tunajaribu kufungua at least tuone vile kutaenda, ndio at least hata sisi tukirudi pale tunajua vizuri sana saa hizi hakuna corona, hakuna nini.
Tutegemee nini pigano leo kubwa sana Super Lightweight eh? Ilikuwa linamkutanisha Sarah Achieng ambaye pia naye ana hadhi yake, ni champion kivyake, lakini anapigana na Anisha Basheel ambaye ameshinda mapigano 8 tena knockout na kupoteza 6. Unategemea nini?
Pale kwa Sarah Achieng, wacha tuseme ya kwamba ni bora tu acheze game na akili na akuwe na plan. Juu boxing lazima ukuwe na plan na ukuwe na akili kusema ya kwamba unataka kuingia aje raundi ya kwanza, unataka kuchezaje, vitu kama hizo. So kitu yenye ambapo tunategemea sisi, tunategemea ushindi, tunataka ushindi, tunataka ushindi.
Nataka ushindi. Na kuna hili pigano na umekuwa ukilifuatilia la Nicola Cheng dhidi ya Joyce Awino, wamekwenda sare. Umevutiwa nao? Nimekuona ukiwa umesisimka kweli.
Wacha tuseme ya kwamba hiyo pigano kusema ukweli alikuwa pigano nzuri vile. I think wacha tuseme maybe hawakutrain vizuri vile alikuwa inatakikana, lakini wamejaribu juu kuingia pale kwa ring kwenda kupigana pale si mchezo pia.
Hakika. Umekaa kwa muda sasa hujapigana tangu kupoteza ile pigano lako. Watu wanakusubiri, unajua ukimwona Fatuma Zarika ni nembo ya ndondi hapa nchini Kenya. Unawaambiaje mashabiki wako, unarejea lini?
Wacha niseme kwamba tangu nipoteze pigano langu Nilienda tena Tanzania nikacheza tena nikachukua tena title nyingine nikakuja nikakaa tena. So kitu yenye ambapo tunatarajia tena turudi kwa ring tena tufungue tena mkono na tuweze kutetea tena hiyo belt yenye ambapo nilienda Tanzania kuchukua.
Wewe mwenyewe ukiangalia sasa hivi viwango vya usimamizi wa ndondi vimetiliwa maanani, tumeanza kuimarika ama bado tuko pale pale chini?
Wacha tuseme ya kwamba kusema ukweli siwezi pia kusema ya kwamba maybe vitu ni mbaya ama vitu ni nzuri, unaona, juu tangu corona ianze vitu zimekuwa mbaya kabisa. So saizi at least maybe tena wafadhili watakuja tena kwa wingi, at least tena tuanze tena kuinua boxing tena.
Sawa sawa, nakutakia kila laheri. Unaambiaje mashabiki siku ya mashujaa? Wewe ni shujaa wetu bwana wewe.
Ni ukweli. Mashabiki wangu mimi ningependa kusema ya kwamba asanteni sana kwa hiyo muda yote mmekuwa na mimi mpaka saa hizi, nashukuru sana, na pia Mwenyezi Mungu awalinde na wajalie na muwe na afya njema.
Haya, thank you.
Asante sana.
Haya, zinagongwa pale ni kati ya huyu bwana Emmanuel Chivoli na Augustine Wafula, ngumi zinarushwa kweli kweli, na kama nilivyokuambia shabiki wangu, tuko hapa Charter Hall, uwanja wa Manispaa, na tunazungumza kuhusiana na ndondi yetu hapa nchini Kenya, na pia naye ukiona wao bwana Ruben Dolo, mwenyekiti wa chama hiki cha ndondi hapa nchini Kenya, yuko hapa pia kushuhudia pigano hili. Naam, Kigogo, unaonaje mpaka hivi sasa zinarushwa kweli ngumi, viwango na hadhi ya hali ilivyo leo?
Kwanza ningependa kuwashukuru nyinyi wote na masponsors wetu na 22 Bet na Parrot Group kwa kuweza kufanikisha huu mchezo wa leo. Ni mwanzo tu, tunakuja sasa, na unaona vile mambo yanaenda,
Ndio
Getting ready for the fifth round.
na tunangojea
Asante sana to the Parrot Group.
kwamba ile pigano ambalo tunalingojea kwa hamu la Commonwealth, ili tuweze kuona
22 Bet. Thank you so much. Una SMS to kwa 29252.
huyu Mkenya wetu anaweza kushika ile taji.
Pick up yourself.
pigano hili la Sarah Achieng limeahirishwa zaidi ya mara mbili, na majuzi alikuwa apigane na Ruth Chisale kutoka kule Zambia, lakini halikufanyika na amejitokeza huyu mpinzani mwingine.
Our fifth bout,
Kwa nini iliahirishwa pigano hilo?
red corner, Emmanuel,
Kwanza unajua hao wote wawili ni ma world champions.
blue corner, Augustine Wafula.
Unajua hao wote ni ma world champions, na hatuwezi kuzungumza mambo ya Chisale na meneja wake. Yale nadhani aliogopa, na sasa huyu mwenzake ambaye yeye vile vile ni African champion, vile vile ni lightweight Commonwealth champion, sasa amepanda juu.
Second out for the fifth round.
Kwa hiyo pigano la world champion sio mchezo bwana.
Ni kweli
Tunangojea hili leo ndio kwa mambo tutaona yale vile itakuwa, lakini sisi tunamwombea mtoto wetu aweze kushinda, achukue taji hili.
For the fifth round, lightweight category.
nimeona knockout kadhaa hapa mpaka nimeshtuka kwamba do Kenya zinapigwa nyingi sana ngumi. Tunategemea knockout katika pigano letu la kilele.
Bahaji, mambo bado, mambo bado ndugu yangu. Utaona mwenyewe wakati tunachukua watoto wengine watakaokuja, ili tuweze kurudisha ile hadhi ya boxing katika nchi yetu, na hiyo ndio tunatakikana.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba ma sponsors waweze kuja kwa wingi, sio wanasaidia nani, wanasaidia watoto wetu, wanawapatia kazi watoto wetu waweze kuwa na maisha mazuri.
Ndio.
Ewa.
Haya, sawa sawa, tutaendelea tena katika awamu ya pili kuzungumza na wewe, na sasa tumpate bwana Noah Nelly ama Noah Nelson Nelly.
Nelson, Nelly.
Na hawa ndio wadhamini wa mashindano haya ambayo ni ya Jumuiya ya Madola kumkutanisha Sarah Achieng na Anisha Basheel kutoka kule Malawi. Naam, mpaka sasa ngumi zimeanza, tuko katikati ya mchezo. Wewe unaona maandalizi yamekwenda vile mlivyotaka nyinyi?
Everything is working perfect. Everything is on time. We're just here in terms of the sport of boxing, and we're happy. We're happy that the events are moving on. A couple of matches have gone underway, and we're thrilled to be here and thrilled to push and sponsor the sport of boxing in Kenya.
Ndio. Ukanda ndio huo, belti ndio hiyo. Tunategemea nini? Maanake najua mcheza kwao utuzwa na sisi kama wadhamini. Je, maandalizi ya Sarah umeona kwamba ana vile viwango leo yuko katika mentality mzuri ya kushinda pigano lake?
I mean, of course, we're seeing this, and this is a Commonwealth. It's nothing, it's not a small show. This is a world title. So, of course, there's a lot of competition spirit. People are in high tense of will we take it as Kenya, as Sarah Achieng, or will the opponent do it? But all I can say is we are here for Kenya, and we are sure that Sarah Achieng has done her best in terms of her training, despite the few hiccups, but we know that we'll, of course, take the belt back home.
Baadhi ya mabondia wamefurahishwa na hili kwamba wadhamini wamejitokeza. Je, mna mpango mwingine wa kuendelea kusupport boxing katika miaka inayokuja ama kalenda ya mwaka huu?
I mean, we're through and through. This is a continuous partnership with the Kenya Professional Boxing Commission. So there's so many events lined up. And as you can see, of course, we're glad that the curfew has been lifted. So this is encouraging those who are in events to more or less, plan ahead of schedule, despite the COVID regulations. But now we're seeing a lot more room for bigger and better entertainment to come, and of course, bigger and better boxing matches, international matches to be hosted here in Kenya.
Naam, haya, asante sana. Nitarudi kwenu baadaye katika awamu ya pili. Kipindi unatazama shabiki wangu ni Zilzala Viwanjani, na tuangazie baadhi ya taarifa nyingine kama wachezaji wa timu ya taifa ya soka ile Harambee Starlets, kina Mwanalima Adams na kina Corazon Nahodha wamezungumziaje mechi ile kati yao dhidi ya Sudan Kusini, mechi ya kufuzu katika dimba la ubingwa wa Afrika.